Ndugu wa Kristo, tunawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni mchana mwingine mzuri, Mungu anatubariki tuweze kusikiliza neno la Mungu. Basi tuombe tunapoendelea. Mungu wetu, heshima zote ni zako e Bwana, kwa ajili ya uweza na mamlaka yako. Kazi kubwa unatenda maishani mwetu na hasa mchana kama huu. Sasa tufundishe neno lako, endelee kutubariki. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi ndugu wapenzi, tunaendelea na ujumbe wetu ushauri wa aliyefufuka, na tunaendelea kusoma na kuzingatia katika Yohana Mtakatifu sura ya 21 fungu la 4 hadi la 6. Biblia inasema hivi: hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi wake hawakumjua ya kuwa ni yeye. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tunaposoma maandiko haya yanatendeka baada ya ufufuo wake Yesu, ya kwamba Yesu anawatokea Petro na wenzake wakiwa wamekaa pamoja, lakini katika umoja wao Petro anapofanya chaguo la kwenda baharini kuvua samaki, wanaingia kule na wakakosa wasipate kitu. Lakini Biblia inasema Yesu alipojitokeza kwao, alisimama ufuoni, ingawa hawakumjua ni yeye. Alipowauliza maswali walimjibu, lakini akawapa mwelekeo na maagizo, na walipoyafuata wakabarikiwa. Ndugu zangu, mambo msingi ya kujifundisha katika sehemu hii ya maandiko ambao ni ushauri wa aliyefufuka, ya kwamba kwanza yeye anatoa maagizo, na anapotoa maagizo ni vyema kuyapokea na kuyazingatia. Tunaulizana, je, sisi hupokea maagizo ya nani? Biblia inasema fungu la 6, akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo nanyi mtapata. Sasa kwanza anawapa maagizo. Hii ni alama ya kwanza na msingi na muhimu sana, kwamba ni vyema kukubali na kupokea maagizo, lakini maagizo ya Yesu Kristo. Niulize, je, nyinyi hupokea maagizo kutoka kwa nani? Wakati mwingine tukipokea maagizo pasipofaa tunaharibikiwa katika maisha yetu, maisha ya kibinafsi, maisha ya ndoa, maisha ya kila siku, kwa sababu tumepokea ushauri pasipofaa. Lakini ushauri wa aliyefufuka anasema, anatupa maagizo na mwelekeo wake ni sahihi na wa kweli, na unaweza kuwa baraka katika maisha yetu. Wanafunzi walifuatilia maagizo haya ya Bwana Yesu na wakaweza kubarikiwa. Tuyafuate maagizo, tutabarikiwa. Lakini pili, tunaona utiifu. Biblia inasema ya kwamba wakatupa jarife kama vile Yesu alivyowaelekeza. Kumbuka kwamba hawa ni wataalamu wa uvuvi wa samaki, lakini wametafuta usiku kucha wakakosa. Lakini anapokuja Yesu anawaambia tena papo hapo, sasa tupeni jarife kwa mara tena nanyi mtapata. Walikuwa watiifu. Ndugu zangu, wakati mwingine tumekosa utiifu na tukapoteza baraka zetu, tukapoteza mambo ambayo Yesu angetufanyia, tukapoteza mambo ambayo Mungu angeleta katika maisha yetu ya kila siku. Ni vyema kuwa watiifu. Inapendeza kwa wanafunzi kuwa watiifu, inapendeza kwa Kristo kuwa watiifu, inapendeza Wakenya tukiwa watiifu hata msimu huu, tukifahamu kwamba maagizo anayotupatia Bwana Yesu ni maagizo mazuri, na tukiwa watiifu tunaenda kupokea baraka. Lakini tatu, naona jambo la kipekee sana. Yesu anawaambia nanyi mtapata, fungu la 6b, wekeni jarife nanyi mtapata. Sasa huu ni ushauri wa Kristo aliyefufuka, kwamba hakikisho lake ni kwamba tutapokea hakika. Hakikisho lake ni kwamba yeye ndiye mpaji wa vyote na atatupatia. Aliwapa hakikisho hili wanafunzi, iliwapasa kukubali kwamba kunalo hakikisho la Yesu Kristo, na walipokea hivyo, na kweli tunaona mambo makubwa yanatokea. Ndugu zangu, pokeeni hakikisho kwamba aliyesema tukae hapa ndani ataendelea kutubariki mwaka huu. Aliyesema tukae kwa kaunti hii na Kenya hii atatubariki kwa kweli. Aliyesema tuwe wa Kristo, huyu atatubariki. Pokeeni hakikisho, ni ushauri wa aliyefufuka kwamba tutabarikiwa, na tunaona hilo likitimia. Ahadi za Mungu ni za kweli. Angalia sehemu hiyo ya mwisho ya kwamba basi wakatupa na sasa hawakuweza kuvuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Ndugu zangu, mwisho Ushauri wa aliyefufuka ni kwamba ahadi zake ni za kweli, zimetimia hapa. Tunaona kwamba wapenzi hawa wanavua samaki kwa wingi. Inawezekana tutapata kwa wingi katika biashara na shughuli tunazofanya, tutapata kwa wingi katika maisha yetu ikiwa tutapokea na kukubali ushauri wa huyu aliyefufuka. Ndugu zangu, Mungu wa mbinguni awabariki sana tunapozingatia ushauri wa aliyefufuka, na maisha yetu hayatakuwa kawaida tena. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakuheshimu, uweza na ukuu ni wako, maana unatenda mambo ya ajabu maishani mwetu. Uliyatenda kwa Petro na wenzake ya kwamba walipokuwa watiifu waliweza kutupa jarife na wakapata wingi wa samaki kwa sababu ya ukuu wako, na kwamba ahadi zako ni za kweli. Tunakusihi na kukuomba ya kwamba ahadi zako zitimie maishani mwetu na jina lako litukuzwe. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.